Hali ya huduma ya maji vijijini ikiwa ni miradi mbalimbali ya usambazaji maji safi na salama pamoja na vituo vya kuchotea maji vimejengwa, wakati huo huo vilivyokuwepo awali vikiboreshwa. Lengo kuu ni kukabiliana na tatizo la wananchi kufuata maji mbali na makazi yao. Hayo yamebainishwa na Waziri wa Maji Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa leo bungeni jijini Dodoma wakati akiwasilisha hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2019-2020.
Hadi mwezi Aprili mwaka huu, jumla ya miradi 1659 yenye vituo vya kuchotea maji 131,370 imejengwa. Kati ya vituo hivyo vilivyojengwa, vituo 86,780 vinafanya kazi na vina uwezo wa kuhudumia Watanzania wapatao milioni 25,359,290, sawa na asilimia 64.8 ya wananchi waishio vijijini. Wizara kwa kushirikiana na wadau mbalimbali inatekeleza miradi ya maji vijijini kwa lengo la kuwapatia wananchi huduma ya maji katika umbali usiozidi mita 400 kutoka kwenye makazi yao. Lengo ni kufikia asilimia 85 ya wananchi wanaopata huduma ya maji safi na salama katika maeneo ya vijijini ifikapo mwaka 2020.
Huku serikali ikiboresha huduma za maji vijijini, maeneo ya mjini yanaendelea kuimarishwa katika ujenzi wa miundombinu ya maji taka baada ya kuwepo kwa uhakika wa maji safi na salama.
Kwa upande wa huduma ya uondoaji maji taka, lengo la serikali ni kuongeza huduma hiyo kufikia asilimia 30 ifikapo mwaka 2020.
Adelina John Bosco, Maelezo TV, Dodoma.